Vifaa hivi 350. Kwa hiyo tunamkabidhi Dar es Salaam madumu ya kunawa mikono 350, yanayobaki tutapeleka 26 kila mkoa. Kwa nini Dar es Salaam tumewapa mengi? Kwa sababu na wenyewe wana sehemu nyingi sana za wazi, lakini pia tukiangalia hali ya maambukizi ya wagonjwa wa COVID-19 wengi pia wako Dar es Salaam. Kwa mkuu wa mkoa, mimi napenda kukukabidhi na wewe naamini sasa utaenda kuyasambaza kupitia wakurugenzi wako wa halmashauri katika halmashauri zote tano za Dar es Salaam.
Vifaa hivi tulivyopewa ni kwamba wako wananchi wenye uwezo wa kutembea na sanitizer, lakini wako wananchi wengine hawana uwezo wa kununua sanitizer. Kwa siku wanahangaika kupata shilingi 3,000, 4,000 kwa ajili ya kula. Huyu naye serikali inamlinda, na ndio maana tumepokea hii misaada kupitia waziri mkuu wetu, Waziri Ummy kakabidhi. Na mimi waziri amesema vizuri kabisa kwamba mkoa wa Dar es Salaam na watu wengi, lakini mwambie tu Waziri Ummy pia ndio watoaji wengi waliochangia wametoka wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo kupata vifaa hivi vingi zaidi ni kwa sababu pia kuhakikisha wananchi wengi ambao tuko kwenye mikusanyiko mingi kwa shughuli zetu za kiuchumi tutakuwa salama. Kwa hiyo haya tutaenda kuyasambaza kwenye vituo vyote vya daladala, kwenye masoko, maeneo yote ambayo ni ya public. Na uzuri wameyatengeneza vizuri sana. Nimshukuru sana Mzee Subhash kwa sababu mfumo uliotumika ni kwamba dawa itawekwa mle ndani. Usio kafika kwenye ile eneo unaanza kutafuta sabuni iko wapi? Dawa imeshawekwa, wewe ni kunawa, ondoka, manake tayari utakuwa uko salama na bakteria au virus watakuwa wameshauawa. Kwa hiyo hizi zinaenda kwa matumizi ya public, na pale tutakapopaweka tunamkabidhi mtu na wakurugenzi wangu na timu zetu za kila wilaya. Kazi yake itakuwa kuhakikisha maji yenye dawa hayaishi kwenye haya makontena ili wananchi waendelee kunawa. Angalizo langu tu, usiende kuoga kwa sababu ukaona tenki limejaa maji mengi ukaamua kwenda kuinama pale kuoga. Angalizo langu, usinawe mpaka maji uyamalize kama vile unamkomoa mto. Angalizo langu, usiende kunyofoa beseni kwa ajili ya matumizi yako peke yako. Jamani, tunalindana sisi kwa sisi. Kama kuna wezi kwenye huu mkoa, naomba waende likizo, wasije wakatuibia vifaa hivi tukaambukiza wengi zaidi na hatimaye tukapata hatari kubwa.
Mchango ni kutoa na kutoa. Kuna akaunti ya benki waziri mkuu amefungua. Kila Mtanzania aliyokuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzake, jukumu hili ni la wote. Ukitoka nje haimchagui kumbukiza. Hata Prince Charles ameambukizwa, Prime Minister Boris naye ameambukizwa. Hiyo haimtafuti kabila, tajiri, maskini au mwenye uwezo. Umbukizo huu ni wa mwanadamu. Sasa sisi tulindane, na hii msaada tuliotoa ni 1,000, ni mwanzo. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Afya akitaka mengine, tuko tayari kutengeneza na kutoa kwa Tanzania, na uwezo wetu ni huo, na uwezo wa wanadamu wengine wa Tanzania waonyeshe uwezo wao vile vile. Na hii tunakabidhi 1,000 thamani yake ni karibu milioni 300.